Alikuwa ni mtu anajitoa sana. Kwa Sauli ni mtu wa kipekee. Na naombeni sana na familia, poleni sana. Poleni sana. Tumeondokewa na mpendwa wetu Sauli Mwalabila. Alikuwa ni mtu muhimu kwetu. Alikuwa hajui kubagua. Tulikuwa kila tunapotoa taarifa, basi dada Elika anatuunganisha naye, tunampa matatizo yetu, anatuma alichokuwa nacho na anatufariji kwa hilo. Kwa naombeni sana na familia Sauli, tumeondokewa na mtu muhimu sana. Tumeondokewa na mwajiri wetu, tumeondokewa na mtu ambaye ni mdau wetu. Kwa nawashukuru sana Wanachunya na mlioenda Dar es Salaam, poleni sana. Japo hatukuungana katika safari, lakini kimawazo na huzuni tulikuwa wote pamoja. Kwa naombeni sana Wanachunya na mliotoka Dar es Salaam, mlioshughulika shughuli zote, naombeni sana na wapongezeni sana. Na mpaka mmeingia pale stendi kuu, kwa kweli mmetuheshimisha sana. Sababu tulikuwa na sasa safari watu wametoka Dar es Salaam wanakuja mpaka airport anarudi, hatuwezi tukaingilia huu msafara. Lakini nashukuru mlikuwa mnaongoza msafara, mlikumbuka kwa gari za Sauli zinaanzia Mbeya, Dar es Salaam. Kwa hapa kuna kitovu, kwa sababu Sauli ni wa Mbeya na kitovu chake kinaanzia Mbeya na gari zinaanzia Mbeya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nawashukuru sana mliokuwa mnaongoza safari ya Bwana Sauli kumleta huko Chunya. Mliingia ile sehemu husika, japo hawajafika eneo la tukio, wengine wapo, lakini kumuona mmoja mmoja ni kazi kulingana na umati uliokuwepo. Ila wanatoa shukrani za dhati na wanawapendeni sana, na wote wana uchungu kupitia Bwana Sauli. Nipo mbele yenu hapa, nimeleta rambirambi ni kidogo, sisi watu na wala hatuweki kwenye bahasha. Dada yetu Elika ambaye tulikuwa tunampelekea matatizo, anampelekea kaka yetu Sauli taarifa zetu. Kwa hiyo tutampatia dada yetu Elika shilingi 500,000. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.